Tunapata maendeleo kwenye jimbo letu hili. Tunaye kiongozi wetu wa chama ngazi ya tawi hili la Mkengwa ambaye ni katibu wa tawi. Kwa bahati mbaya sana, akiwa kwenye utendaji wake, akiwa tayari ni katibu wa tawi hili, Mwenyezi Mungu alimpa mtihani kidogo. Alianza kumwondolea mguu wa kwanza akiwa katibu kwenye utendaji wa chama, lakini kama unavyojua Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa pili na akamwondolea miguu yote miwili. Leo unatembea kwa mikono yako miwili, unatembea kwa miguu yako miwili, unatumia mikono yako kupata chakula, lakini chochote kinaweza kutokea kwa sababu sote tunaambiwa hatujui kesho yetu, si ndio ndugu zangu? Mimi kwa huruma yangu na kwa kuwa ni kiongozi wa chama na ndo anayehudumu tawi hili la Chama cha Mapinduzi, ni katibu wa tawi kwa nafasi yake, aliponifika na kuniomba kwamba apate angalau nyenzo ya kumfanya au anatembelea mabalozi kwenye shina katika mazingira ya kukiimarisha na kukijenga Chama cha Mapinduzi, kwa sababu bado hajachoka. Angekuwa mtu mwingine angesema naomba nisaini niondoke, kwa kuwa mazingira yangu haya hayataniruhusu kufanya kazi, lakini akaniambia mimi bado nataka kubaki kwenye nafasi yangu ya ukatibu kwa sababu nina akili timamu, nina mikono ya kuandika, niko vizuri, Mwenyezi Mungu amenipa sauti ya kusema, sioni sababu kwa nini niondoke kwenye ukatibu. Pigeni makofi mengi sana ndugu yetu. Na mimi nikasema kwa kumwezesha leo ninampa chombo hiki angalau au anatembelea matawi mashina, anatembelea tawi lake lote kwa ujumla. Na ninaamini chombo hiki barabara ikikamilika vizuri, akipata msaidizi, mambo yatakuwa murwa murwa. Kwa karibu sana kwa hai chombo kino, ili na wewe kiweze kukusaidia kama ambavyo wewe ulivyoniomba, na nakutakia kila la heri. Na katibu wa chama yupo, mwenyekiti wa UWT sijui atakuwa wapi. Jamani, wewe ndio mkabidhi hiki chombo, kwa kuwa mimi nimeleta si mkabidhi. Unaweza ukasema maneno ya kufariji kama mama na mwishoni ukamkabidhi chombo chako. Karibu sana mama.
CCM oye! Mheshimiwa Chege safi, anayejali wanyonge oye! Anayejali taifa lake oye! Na si mwingine ni Chege. Kwa moyo wa huruma na upendo, kijana wetu Chege, Mungu azidi kukubariki na kubariki sana, uweze kuangalia hata wengine ambao wako na hali za chini, na ndiyo maana Mungu amekupa hekima akakupa nafasi ili watumikie Watanzania na hasa Watanzania wa jimbo lako la Rorya. Leo ndugu yetu kipenzi Twaibu Musa, katibu wa CCM wa tawi la Mkengwa, ambaye Mungu alikubariki, unajitolea kwa ajili ya chama chetu, lakini ulitaka kupoteza maisha kwa ajili ya kupigania chama chetu na hadi ukaondolewa miguu yote miwili. Leo Mungu amekupa uhai, sifa na utukufu vimrudie yeye, lakini bado kwa uzalendo wako mkubwa na kupenda chama, bado anasema anahitaji kukitumikia chama na anaendelea kukitumikia chama, na hadi mbunge wetu Jafari Chege ameona kupatia chombo hiki cha usafiri. Tunaamini tutapata wazalendo wengine watakupatia miguu ya bandia, itakuwezesha kusonga mbele na mbele zaidi. Na Mungu akubariki, ambariki Mheshimiwa Chege, ambariki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini atakuona hata yeye, yeye ni mzalendo na atakushika mkono. Mungu ibariki Tanzania, bariki Afrika yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi na kazi iendelee, na mbele yetu Chege uendelee mitano tena. Jamani, semeni Chege mitano tena. Asanteni sana.
Asanteni sana. Haya, sasa ndugu zangu, ngoja kidogo, kuna wazo hapa. Wanasema nimefungua mikono kumletea baisikeli, lakini mahitaji yake inawezekana si baisikeli peke yake, si ndio?
Kwa kuwa nimefungua huo ukurasa, sasa tumshike mkono kwa chochote ulichonacho leo twaa hapa. Akitoka angalau kwa ajili ya tairi baadaye, lakini na kusogea. Kwa hiyo naomba tuanze. Mzee Nyanganira ameanza shilingi 5,000 hapo, na mimi nitaanza. Waheshimiwa madiwani, karibuni kwa yeyote mwenye chochote. DJ kipindi hicho unatupa muziki. Kwa yeyote anayewiwa na anayeguswa, kama tulivyosema ushamba hujaumbika. Karibuni sana, karibuni sana kwa yeyote anayeguswa. Una 1,000, una 500, wala usihofie. Mungu mbariki kwa kidogo kile ambacho anatoa mwanadamu. Tuendelee kuunga juhudi kwa yeyote kile ambacho utakuwa umebarikiwa. Vijana sijawaona, vijana wa Mkengwa kama embo wengi. Vijana wa Mkengwa sijawaona we. Basi mwana tunakushukuru sana. Bado
Kwanza nishukuru sana uongozi uliopeleka huu. Nimshukuru Mheshimiwa Jafari Wambura Chege kwa hiki alichokifanya, sababu nimeshaongea naye amesikia, sasa ametekeleza. Kwa hiyo nishukuru sana wajumbe walioweza kuchangia hiki kilichopatikana. Mwenyezi Mungu awajalie sana.
wanaweza kuwa na mapungufu kama huyu ndugu yetu. Mimi nimejitolea, wataripoti ofisi ya chama ngazi ya kata au ngazi ya tawi, au waripoti ngazi ya kata. Wale ambao hawana miguu, kwa maana ya kwamba wakati mwingine wanatembea kwa kujiburuzia chini, mimi nitatoa hizi baisikeli kwa hao watu wote ambao wapo. Kwa hiyo niwaombe, kama yupo mtu kwenye kata yako, kwenye tawi lako, aenda karipoti, tupate majina yao, tupate orodha yao, na tutawasaidia sote ili wapate nyenzo ya kutembelea, kuwasogeza mahali pazuri. Mimi nawashukuru sana na ningeomba nipate mapema hiyo ahadi ili nimalize kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ili nikienda angalau Mungu naye anibariki kwa yale mazuri. Asanteni sana.